Mheshimiwa Rais, karibu tafadhali. Moja, mbili, tatu. Jiwe hili tatu. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Sasa tunaomba ugeuke.
Manipulate na teknolojia kuanza kuvitumia hivyo. Mheshimiwa, haya mambo hayakuwepo nyuma, yanatokea kwenye serikali ya awamu ya 8. ICT itakuwa theory wanayaona kwa vitendo kwenye concept, baadaye wanakuja kuunganisha mambo mengine. Maabara hii ina vifaa vyote vitakavyohitajika kwa ajili ya mafunzo ya chemistry na biology, na wanafunzi wetu sasa watakuwa wakijifunza kwa vitendo badala ya nadharia, na tunategemea Mheshimiwa kuwa na ufaulu mkubwa zaidi wanafunzi hasa wa kike. You can see na smile wanafunzi wako hapo Mheshimiwa, wanafurahia kwa na teaching aids hizi.
Ujenzi wa miundombinu hii ya skuli ina lengo la kuboresha elimu katika nchi yetu. Na kwa kuwa haya nilishayasema, leo nitasema kwa ufupi sana kwamba nia na madhumuni ni kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokaa kwenye darasa moja. Leo tunaambiwa hapa tunaelekea katika uwezekano wa wanafunzi kutozidi 45 katika darasa. Hawa sasa watasomesheka vizuri na matokeo yatakuwa mazuri. Lakini vile vile tuna vifaa vya kisasa, madawati, maabara, maktaba, kompyuta. Haya ni mambo ya kisasa ambayo yatafanya elimu yetu iwe bora zaidi. Lakini vile vile tuna ajira za walimu wapya ili kupunguza uhaba wa walimu na kuweka walimu wenye fani za hisabati na sayansi ili vijana wetu waweze kufanya vizuri zaidi. Kama mnavyotambua, Wizara ya Elimu pamoja na kamati ya maandalizi ya sherehe za Muungano wanafanya kazi kubwa katika kuhakikisha kwamba wanaandaa sherehe mbalimbali wakati tunaadhimisha miaka 60 ya Muungano wetu. Kipekee nichukue fursa hii kwa mara nyingine, na hili nitakuwa nalisema sana, nawashukuru sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Wanafanya kazi nzuri, wametuwezesha kama serikali. Kama kuna sekta tumeweza kutekeleza ilani ya uchaguzi na kuivuka ni sekta ya elimu. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuwapongeza waziri, naibu waziri, katibu mkuu, mawakurugenzi, watendaji wote wa Wizara ya Elimu, mnafanya kazi nzuri, asanteni sana.
Mazuri yote ambayo umefanya katika sekta ya elimu ni kuhakikisha tunasimamia ufanisi wake. Majengo haya ambayo unajenga Mheshimiwa, ya kisasa yenye miundombinu ya kisasa, yanahitaji utekelezaji wa vitendo, na sisi tutahakikisha tunasimamia ili wanafunzi hawa ambao wanakuja kusoma katika majengo haya waweze kupata elimu iliyo bora zaidi Kama yalivyo malengo ya serikali yako ya awamu ya 8.
Ujenzi wa skuli huu ulianza mwaka Februari mwaka 2022 na mwanzo alikuwa mkandarasi anaitwa Associated Investment Limited, ambaye Mheshimiwa Rais mkandarasi huyu ulimtubua. Hukuridhika siku tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2022 kwa kutoendana na kasi yako juu ya ujenzi wa mradi huu, na baadaye ukampa mkandarasi mwezi Novemba mwaka 2022. Uamuzi uliochukua Mheshimiwa Rais ulikuwa ni uamuzi sahihi na tunakuunga mkono. Hongera sana Mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii imejengwa na kampuni ya ujenzi ya Chuo cha Mafunzo cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kusimamiwa na wataalamu wetu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Mpaka sasa nimeshalipa shilingi bilioni 5.46 na kamishna akaeleza hapa kuna
Na tunakushukuru zaidi, hukutaka urais kwa kujionyesha, ulitaka urais kwa kutumikia wananchi wako, na hayo unayafanya kwa vitendo, hayana wasiwasi wote. Tunakushukuru sana.